Naam, tukielekea mjini Mombasa ni kwamba maelfu ya wenyeji wa mji huo hii leo waliungana na gavana wa mji huo Hassan Joho kutekeleza shughuli nzima ya kusafisha mji huo. Na mwito uliotolewa hii leo ni kwamba siku za mji wa Mombasa kuwa mchafu zimewekwa nyuma na siku za usoni zitakuwa bora zaidi na mji huo kuwa miongoni mwa miji misafi zaidi humu nchini. Mwenzangu basi Ferdinand Omondi na taarifa ifuatayo.
Ni siku ambayo wakazi wa Mombasa waliombwa kutenga kwa shughuli muhimu ya kusaidia kurejesha usafi Mombasa uliobatizwa jina Mji Wetu Wajibu Wetu. Nao walijitokeza kwa wingi kutoka kila sekta ikiwemo wanajeshi wa jeshi la Marekani. Waliofika walionekana kutotishika hata na mvua kubwa ilionyesha asubuhi, fikra zao zikiwa kutimiza maudhui ya siku. Kazi ilianza katika soko la Kongowea likiwa soko kubwa zaidi Mombasa na pia mojawapo ya maeneo machafu zaidi jijini.
Hii kitu kama hii nataka ifanyike kila mwezi kuleta usafi.
Kutokea Kongowea, kikosi cha usafi kikaelekea Changamwe na kurejea kwenye maeneo ya katikati mwa jiji. Aidha, vikundi vingine kwenye baadhi ya mitaa pia vilikuwa vikiendesha usafi sambamba na kundi lile lililoongozwa na Gavana Joho na naibu wake Hazel Katana.
Tutaungana pamoja mpaka kwenye vitongoji kwa usafi utakuwa unafanyika kama vile unaofanyika katika major town center zetu.
Lakini baadhi ya wakazi wameshutumiwa kwa kutupa taka kiholela, nao wakazi wakakashifu uongozi wa jiji kwa kutozoa taka inavyopasa. Sasa gavana ana sheria mpya.
We will ensure that there are garbage trucks in all the villages in Mombasa every night from 7 o'clock to midnight.
Hata baada ya shughuli za siku nzima, maeneo mengi hapa Mombasa bado yalikuwa na taswira kama hii, ishara tosha kwamba shughuli ya kusafisha mji mara moja kwa mwezi haitoshi. Changamoto kubwa sasa ni kwa serikali ya kaunti kutafuta njia mwafaka na wa kudumu wa kutegua kitendawili cha uchafu Mombasani. Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.